Tunduru hapa chama cha ACT Wazalendo kilihamia, viongozi wake wakuu wakiongozwa na ndugu yetu mdogo wetu Bwana Ado Shaibu alikuja hapa na kamati yake yote, kamati kuu, sijui viongozi wa kitaifa wote walikuja Tunduru. Walikaa mwezi mzima hapa, wanatoa uongo kwa wananchi, wanatoa upotoshaji kwa wananchi ili kujenga chuki kati ya wananchi, waichukie serikali yao, wamchukie Mheshimiwa Rais, wachukie viongozi. Lakini wananchi wa wilaya ya Tunduru mlisimama imara sana na mkahakikisha hamrubuniwi na lugha za upotoshaji na za uongo zilizotolewa na wale wapinzani. Na kwa kuwadhihirishia nyinyi hamkutaka kuwasikiliza, tuliwatandika hapa Tunduru uchaguzi wa vitongoji tukapata zaidi ya 90%. We angalia, katika vitongoji zaidi ya 1178 wapinzani wakaambulia vitongoji 76. Katika vijiji zaidi ya 500 wapinzani ACT ambao walihamia hapa, chama chote cha ACT Wazalendo wakahamia Tunduru ndani ya mwezi mzima wakaambulia vijiji vitatu. Si tuliwapiga hapo? Tuliwakong'ota. Nikamwambia ndugu yangu Shaibu, ingawa unajinambafai wewe ni wa Tunduru, wewe sio wa Tunduru. Tunduru ina wenyewe, wenyewe ndio wana CCM na wana CCM ndio hawa ambao walitoa kura zaidi ya 98% kwenye vitongoji na vijiji. Chama cha Mapinduzi hatuna uchaguzi mdogo. Uchaguzi ni uchaguzi, vita ni vita. Kama wao wamejiamini kuja kuchukua fomu yetu kwa wadhihaki wana Ruvuma, na sisi tumejipanga kisawasawa na tumejipanga kweli kweli. Sisi tuna uwezo wa vita yetu ya kuua sisimizi, tunatumia hata nyundo. Lazima tutandike. Tumewatandika kwenye serikali za mitaa, wakasema mwenyekiti Odo, Bwana Shaibu ananiambia, tunakutana naga wale pale kwenye chai, ambia Odo, kwa nini unatumia nguvu nyingi sana CCM? Ni uchaguzi wa vitongoji tu. Nikaambia sisi hatuna dogo, hatuna jambo dogo. Jambo dogo sisi kwetu ni kubwa, na wewe tutakupiga kwa nyundo. Tunajua ACT Wazalendo Tunduru ni sisimizi, lakini tutawatandikeni kwa nyundo. Na kwa kweli nyundo waliipata.